Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Aprili 21. Nini ambacho kimejiri? Na tuanze na gazeti la Habari Leo kubwa likisema serikali yaweka rekodi usajili wa miradi.
Naam, tuangalie gazeti la Habari Leo ambalo taarifa yake kubwa ndio hiyo, itatoa ajira 92,770 kituo cha Dar kuifungua nchi kibiashara. TAMISEMI yagawa magari 25 kuboresha elimu ni taarifa nyingine. Samia atajwa kinara utawala bora. Wanne waliokufa kwa moshi wa jenereta wazikwa Dar es Salaam. Hii ni familia, baba na mama wako wanaendelea na matibabu, lakini watoto watatu na mmoja pia ambaye alikuwa ni mwanafamilia miili imekuwa, majirani walivyofungua nyumba wamekuta miili iko sakafuni, alafu kuna kama damu pale, kwa mujibu wa shuhuda ambazo zimekuwa zikitolewa. Lakini kinachotajwa hapa ni kuvuta hewa chafu kwa sababu ni jambo ambalo bila shaka uchunguzi wake haujaishia hapo, taendelea kufahamu zaidi kwa kina na hasa pia hao ambao wanaendelea na matibabu wakipona wanaweza wakaeleza zaidi nini kilitokea. Lakini hiyo ni taarifa ambayo imekuwa kubwa pia katika vyombo mbalimbali vya habari. Serikali yataja ubunifu, yataka ubunifu mashirika ya umma. Msajili wa hazina aliyeteuliwa hivi karibuni Nehemia Mchechu amekutana na taasisi na mashirika ya umma nchini, wakurugenzi wake na wenyeviti wa bodi. Nataka sasa waanze kuwa wabunifu kwa sababu ripoti zinaonyesha kwamba mashirika mengi ya umma yanajiendesha kwa hasara, mengine yana madeni, mengine yanaingiza hasara kwa serikali. Kwa sasa ni muda kukaa kuanza kujitafakari ni namna gani sasa mashirika haya yanaweza kuwa na tija ile iliyokusudiwa na pia kuendeleza ule utamaduni wa kutoa gawio kwa serikali na kukuza uchumi wa nchi. Wagonjwa wa moyo Rwanda na Zambia kutibiwa JKCI. Maendeleo haya makubwa katika sekta ya afya nchini. Tanzania yang'ara chanjo ya COVID-19 Afrika, na spika aagiza uchambuzi hoja za CAG na ni kamati tatu. Kamati ya hesabu za serikali PAC, kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC na kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Habari Leo tugeukie Zanzibar Leo, kubwa likisema Othman asema manispaa safisheni mji, polisi waonya uhalifu kuelekea Eid al-Fitri, Mbeto awanyoshia kidole waendeleza makundi CCM. Lakini hapa kuna taarifa inasema TAMWA atahadharisha udhalilishaji wakati wa Eid, wavuvi na wafugaji mazao baharini wapatiwa msaada wa bilioni 1 huku wa Sudan waukimbia mji wa Khartoum.
Naam, na kuhusiana hilo la Sudan tutajadili kwa kina hapo baadaye, utafahamu kwa kina nini kinaendelea kule nchini Sudan. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Zanzibar Leo, na sasa ni ukurasa wa mbele wa Majira.
Kubwa Majira inasema Rais Samia kuvunja rekodi tangu uhuru ni kupitia miradi 537 ya uwekezaji yenye thamani ya dola milioni 7,222 yatarajiwa kuzalisha ajira takriban 92,770 hapa nchini. Serikali yalipa watumishi bilioni 204 za malimbikizo. Mufti ataka wananchi wamlinde Jokate. ACT ya ng'ang'ana na kikokotoo, wafungwa kunufaika bima ya afya kwa wote. Serikali yaagiza maafisa ardhi kuwafuata wananchi. Wagonjwa Rwanda na Zambia kuanza kutibiwa hapa nchini, na 78 wauawa wakipokea misaada ya Ramadhan.
Naam, tutajadili kwa kina hapo kuhusiana na kile kinachoendelea kule nchini Sudan. Kama tulivyokuambia, Uhuru yenyewe inaandika bunge latoa maagizo malipo ya wastaafu, lasisitiza changamoto ya wastaafu kufuatilia malipo imalizike. Limesema jukumu la kufuatilia michango ni la mifuko ya pensheni. Na miradi ya uwekezaji 537 yasajiliwa nchini. DAWASA kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Majaliwa. Imani potofu vyama nyama ya punda inatibu maradhi imechangia ujangili. Hakuna mradi uliosimama, maneno ya Msigwa. Kamati zaagizwa kufanya uchambuzi kubaini utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu ripoti ya CAG. Lakini JKCI kutoa elimu ya matibabu Rwanda na Zambia. Wanne wa familia moja wafariki dunia kwa kuvuta hewa chafu. Na hila ya imani potofu ya nyama ya punda inatibu maradhi imesababisha punda Amekuwa ni mnyama ambaye kwa kweli yuko katika hatari kubwa sana ya kutoweka. Na ukitaka kufanya sensa ya punda utagundua kwamba wamebaki wachache sana. Kwa kama una punda wako basi watunze, manake tunahitaji pia uzao waongezeke, maana ujangili na baada ya watu kusikia kutokana na imani hizi potofu kwamba wanatibu maradhi wanawawinda. Naam, tukiachana hiyo tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Sasa ni Nipashe.
Uchunguzi wa shika kasi mafunzo ya ushetani ndio taarifa kubwa, ni kwa walimu 244 walionaswa hotelini. Mkuu wa mkoa na CWT wafunguka. Kigogo mstaafu bunge aiambia tume haki jinai rushwa imekithiri uteuzi wa wagombea wa ubunge na udiwani. Moshi wa jenereta ulivyoua wanafamilia wanne usiku mnene. Na RC ajitosa kujibu tuhuma nzito ufisadi aliyouibua Gambo.
Naam, na ni Nipashe ikiandika hivyo. Umeona RC Mongella amezungumzia tuhuma za ufisadi katika halmashauri ya jiji la Arusha ambayo iliibuliwa hivi karibuni na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo, na yeye kwa upande wake RC anasema kwa sababu jambo hili liko mahakamani, tuiache mahakama ifanye kazi yake. Naam, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Baada ya Nipashe sasa ni Mwananchi. Moshi waua watoto wanne, wazazi hoi, ni taarifa ambayo pia tumeiona. Dawa migongano ya mashirika na mawaziri iko hapo, lakini Zitto na wasomi wataja mbinu kukuza kasi ya uchumi pamoja na pato. Na hapa Zitto anasema changamoto kwenye historia ya ukuaji wa uchumi unakuwa zaidi kwenye sekta ambazo zinaajiri Watanzania wachache, kwa mfano madini, mawasiliano na utalii ambazo zina watu wachache, lakini zimekuwa na umuhimu mkubwa kwenye kukuza pato la taifa. Na ni muhimu sana pia serikali ikaangalia namna ya kuweka nguvu kwenye sekta hizi, hasa hizi ambazo zinakuwa kwa kasi na hazijaajiri Watanzania wengi, na kwa mapato ambayo tumekuwa tukipata, hizi sekta zilizotajwa hapo ndio zinaonekana zaidi, lakini hasa pia kwenye sekta ya mawasiliano na teknolojia kwa ujumla, uwekezaji mkubwa ukifanyika hapo ni moja ya sekta ambayo inakuwa kwa kasi, sekta ambayo inaweza ikakuza uchumi wa taifa.
Naam.
Naam, tunakamilisha hivyo na gazeti la Mwananchi. Tuangalie hali ya hewa ikoje na tutarejea baada ya mapumziko.